Hizi kutokana na teknolojia ilivyo, kupata umaarufu ni very easy, very easy. Unaweza ukaamka kufanya kitu cha kijinga kupata umaarufu, lakini shida inakuja ni kwamba umaarufu unaopata kuna vitu utakuwa unahitaji, yani it will require you to become a certain type of person. Sasa kama haupo careful ukatafuta umaarufu kwa vitu vya kijinga, utajikuta wale watu ambao watakufollow, lakini watakuwa wana require wewe uendelee kufanya vile vitu vya kijinga ili uendelee kufurahia. Kwa hiyo unajikuta maisha yako yanabadilika kutoka kwenye maisha ya reality kwenda maisha ya kufeki, na maisha ya kufeki ni very stressful. Watu wengi wana stress ambazo hazina umuhimu kwa sababu kuna point tu walifeki kitu wakafanya maisha ya wakapata umaarufu kwa something ambayo umeona. Kutokana na teknolojia sasa hivi dunia ilivyoenda, kwamba kupata umaarufu ni kitu chepesi sana, na kama haupo makini utajikuta unapata umaarufu kwenye vitu vya kijinga au kwenye vitu vya kufeki, which is even bad. Watu wengi unajikuta muda mwingine unatafuta umaarufu bila kujua kwa nini unatafuta umaarufu. Let me tell you, kuna mtu ashaye kusema kwamba umaarufu ni gunia la ambayo it's something which is very bad, kwa sababu let's say umeamka ukatengeneza video unacheza cheza pale ukaposti, watu 1 milioni wamekufollow. Sasa watu 1 milioni wamekufollow kwa ajili ya video kucheza, halafu kucheza mwenyewe unakuta hupendi sana, yani it's not something ambayo una enjoy. Ili wale watu 1 milioni waweze kubaki kwenye akaunti yako, waweze kufurahisha, itakuwa endelee kupost video za kucheza. Kwa hiyo unajikuta unakuwa forced kupost kitu ambacho hata hauna, kitu ambacho hata is not reality of your life. Alafu ile kitu itakupelekea upate stress sana. Yani ndio maana kusoma research utagundua kwamba watu maarufu ni watu ambao wana stress zaidi kuliko watu ambao sio maarufu, kwa sababu watu maarufu wanaishi maisha ambayo they not live for themselves, wanaishi kwa ajili ya jamii inayowazunguka, yani wanaishi kwa ajili ya watu ambao wanawafollow, for people that know them. Wewe ambaye hujui, ukifanya kitu saizi nobody will care, nobody will judge if you do something ambacho nobody knows, kuna mtu atakwambia. Lakini ukifanya kitu kama unajulikana, alafu ukafanya kitu, unaweza kwa watu wawili, anayejulikana ambaye hajulikani. Ambaye hajulikani akifanya kitu the same thing, nobody will care. Lakini anayejulikana akifanya kitu cha kijinga, everybody will talk about it. Sasa unakuta shida inapokuja sio kitu ulichofanya, shida inapokuja ni umaarufu ulionao. So katika safari yako kutafuta followers, jitahidi una content, yani una vitu ambavyo havikuumizi kichwa, vitu ambavyo havikufanyi ufeki maisha, vitu ambavyo havikupi stress kuvionyesha na kupost na kufanya. Yani jitahidi watu wasikufollow for a fake reason.